2000 huo huo, alafu tukaingia katika maandamano 2001. Mnakumbuka nyote kilichotokea. Sosi ya hichi mnachokiona leo hii mimi ni kipigo ambacho nimepata barabarani na askari. Mpaka askari mwingine akaja akanisukuma kwa tako la bunduki akaniambia, ondoka utakufa, wewe ndio kiongozi wao. Nikamwambia ndio. Ndio kiongozi wao mimi. Akanisukuma kwa tako la bunduki, utakufa, sababu askari wengi walishanivamia sasa. Akanisukuma nikaingia kwenye majani, kwenye majumba kule, nikaanguka kwenye bendera ya Sheha Mpemba Mwekundu. Kama mnamkumbuka watu wa Wete Mpemba Mwekundu, ndio nilipoanguka. Vijana wakaja wakaniona, wakaniambia, katibu, mbona umelala hapo? Siwezi kutembea. Wakaniburura, wakaniweka kwenye nyumba. Alhamdulillah, alfajiri nikachukuliwa nilikokwenda na kujua mimi. Lakini najitazama hali yangu, nimepiga weusi kama buibui. Lakini kwa wakati ule niliona ni jambo la kawaida, sikuumia. Si nilikuwa mtoto kijana bado niko ngangari, kadharau nikaona sikuumia. Ikawa nalilia nini sasa? Watu wameshauliwa na mimi ndo nilitoa barua ya maandamano, ndio kilichokuwa kinaniuma. Watu wangu wameshauliwa na mimi nimeandika barua ya kwamba tufanye maandamano, na hiyo haikunistiri, haikunifikisha mbali. Hatimaye yakatokea yaliyotokea, wakauliwa waliouliwa, lakini tukakimbilia tulikokimbilia wengine. Baada ya siku 8, mimi niko msituni siku 8, siku 8 niko msituni. Lakini hatimaye niliporudi kule shimoni, askari wakanifuata, wakanichukua, wakaenda wakaniweka mchana kutwa. Wewe ndiye uliyeitisha maandamano na kwa askari. Nikamwambia nyie ndio mlioua watu. Wewe ndiye uliyefanya maandamano. Barua hizi unazikumbuka? Nikamwambia ndio nazikumbuka. Jana ni hii ya katibu wa chama wilaya wetu. So wewe Riziki ndio, lakini sikuandika kama Riziki, niliandika kama katibu. Na hii unaikumbuka? Ndio. Ya nani? Polisi. Inasemaje? Wanasema maandamano tusifanye. Kwa nini mmefanya kwa nguvu? Nikamwambia hapana, hatukufanya kwa nguvu, tulitumia haki yetu ya kikatiba na kisheria.
Asante.
Kwa hiyo baada ya kumwambia vile, akaniambia mmefanya maandamano kwa nguvu na mkasababisha mauaji mkaua askari. Nikamwambia mimi sina taarifa kama kuna askari kauliwa. Ndio kwanza unaniambia wewe. Mimi sielewi, lakini najua kama mmeua watu 11 Wete. Si hatujaua, mmeua watu 11 Wete na wameshazikwa. Mpaka saa 11 na dakika 4 niko polisi toka asubuhi. Hatimaye wakaniambia nenda, tukihitaji tutakuita. Sijaitwa mpaka leo. Asanteni sana.
Asante sana. Na bila shaka vijana amesikia ujasiri alioonyesha Bi Riziki, eh? Kwa sababu Mama Riziki yeye ndo aliotoa idea ya kwenda jeshini, wanaume walimfuata tu, lakini yeye ndo aliotoa idea. Kwa hiyo hilo si jambo dogo. Haya, Bi Fatma.